Yes, jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Karibu mwana michezo mwenzetu, karibu kipigwe na kitapigikwa kweli kweli. Tuko na Godlisten MURO, ni mwamba kweli kweli wa mathematics ya football, sayansi ya football, historia ya football, statistics ya football, lakini bila kusahau pia saikolojia ya football. Godlisten MURO, habari za wakati huu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama kabisa, yaani mpaka kinamwagika.
Uko vizuri? Kinapigwa. Ndiyo, wakati tunazungumza na Godlisten MURO, wacha nikupe habari njema pia na taarifa njema kutoka Sullivan Provost. Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao ili akapate elimu bora zaidi. Taarifa nzuri kutoka Sullivan Provost ina vionjo mbalimbali. Shule inafundisha lugha ya Kichina, lakini pia shule pia inafundisha bwana kilimo, biashara, bila kusahau wanafundisha pia lugha ya Kichina. Na taarifa njema pia wanapokea watoto wanahitaji kuhamia Sullivan Provost kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Udahili unafanyika shuleni Sullivan Provost Kibaha mkoani Pwani kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kuendelea. Mpeleke mwana ukapate elimu bora zaidi. Sullivan Provost inamwandaa pia kijana wako kuwa baba bora na si bora baba. Yes, Godlisten MURO, Santiago akikua kuwa kidogo tunatarajia kumpeleka hapo Sullivan Provost.
Naam. Ya mapema tuna kwa sababu ana talent, anacheza namba ya Sergio Busquets pale kwenye deep line playmaker.
Ndio.
Kwa hiyo mapema tu Sullivan wanatusubiri kwa hamu
Ya, na kuna viwanja vizuri pale vya michezo. Michezo pia huimarisha afya ya mwili pamoja na akili Muro.
pamoja na akili.
Ndio.
Yes, yeah.
Godlisten MURO, tuende kwenye mada ambayo imenisumbua sana kichwa, nikasema wacha nimuite Godlisten MURO.
Naam.
Bana, sajili bado haijafunguliwa lakini shughuli zimekuwa nzito kweli kweli. Muda uliopita tulimzungumza bwana Benchikha.
Abdelhak Benchikha.
Tukamzungumza bwana anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wakati sijakaa vizuri nikaambiwa bwana, pale mezani kwa Simba kuna makocha wengi kama watatu hivi ambao majina yao yako mezani, mchakato ndio unafanyika. Sawa, mmemalizana na yule, lakini kuna mwingine bwana, nikapewa jina, nikaambiwa bwana Ibenge kutoka Kongo, ni miongoni mwa makocha ambao wanahusishwa kuingia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikasema tetesi sio dhambi kuzijadili Muro, na mtu anapozungumza tetesi huwa afungwi, kwa sababu tunatoa pia maoni kulingana na tetesi ambazo zinazungumzwa.
Yes.
Mimi nataka utuambie Godlisten MURO, miongoni mwa hawa makocha ambao wanahusishwa hasa huyu Ibenge, ikitokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakafika na makubaliano mazuri na mwamba Ibenge, unadhani ni usajili sahihi katika klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba kulingana na falsafa ambayo anaitumia Ibenge, lakini pia falsafa ya klabu yenyewe ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na wachezaji ambao wapo kwa sasa katika klabu hiyo?
Yes, Cisco, nafikiri ni kweli, nafikiri juzi ilikuwa juma ngapi? Jumatatu.
Yes.
Ya, ndo tulifanya kazi ya kutazama ubora na uwezo wa Abdelhak Benchikha, kocha ambaye aliwapa mafanikio makubwa Yose Maaja msimu uliopita 22 23, hasa ule ubingwa wa Confederation, lakini mafanikio mengine makubwa ni lile bao 1-0 aliyofunga Al Ahly kwenye ile CAF Super Cup.
Ndio. 23, yes. Ndio. Okay.
Kwa hiyo nafikiri kwa segment zilizopita, kwa mtu ambao hakutazama anaweza akaona tuliweza kumgusa kwa kiwango gani.
Ndio.
Sasa basi, by the way, kwa sasa ambapo Simba unaona hawana kocha ama manager katika benchi lao la ufundi
Ndio.
zaidi ya caretaker managers ama interim coaches, ni obvious kwamba watahusishwa na makocha wengi sana.
Okay.
Sitashangaa hata ukisikia wamehusishwa na Jose Mourinho, sijui Carlo Ancelotti, mzee wangu kutoka Argentina Marcelo Bielsa, si ndio, na makocha wengine wakongwe kabisa, hata kama wanaorudi wameshastaafu akina Jupp Heynckes, kwa sababu ni timu ya mpira wa miguu inamhitaji kocha wenye leseni ya juu kwa ajili ya mashindano makubwa kama vile ya CAF Champions League na kadhalika.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo yoyote ambaye anahusishwa hatuna budi kumweka wazi, ili ikitokea taarifa rasmi zinagonga kwenye bango, tunasema walau tulishafanya kazi yetu ya kuwaletea mezani watazamaji pamoja na wasikilizaji wa anayekwenda katika benchi lao ana sifa zipi na ana historia ipi, kwa sababu historia ndiyo kila kitu katika football.
Okay. Okay. Mpira wa miguu. Yes.
Sasa umemgusa miongoni mwa makocha wenye title kubwa sana, miongoni mwa makocha wenye status kubwa sana Cisco, Hasa katika ukanda huu wa CECAFA, hasa katika ukanda wa Afrika ya Kati, lakini kwa mafanikio yake tunasema ni miongoni mwa makocha wakubwa Afrika.
Ndio. Ndio. Ndio MURO. Yes.
Kwa nini tunasema miongoni mwa makocha wakubwa Afrika? Ukiwa kocha wa mpira wa miguu ukafanikiwa kutwaa ubingwa wa bara husika wowote ule, whether ni ubingwa wa CAF Champions League, whether ni ubingwa wa CAF Confederation na kadhalika, tunaweza tukasimenti statement moja kwamba huyu ni kocha wa hadhi ya Afrika.
Ndio. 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 Okay.
Sasa Jean Florent Ibenge, Mkongomani, miongoni mwa makocha ambao wanaheshimika sana kuanzia kwenye taifa lake DRC pamoja na sehemu mbalimbali alizopita barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Tunajaribu kusema kwanza, kwa sasa ni miongoni mwa makocha ambao wako free ama tunaweza tukaita free agents, wapo katika rada za timu mbalimbali, muda wowote anaweza akatua kwenye timu yoyote.
Yes. Ndio. Sawa MURO.
Timu yake ya mwisho kama unakumbuka ilikuwa Al Hilal, ambao mara ya mwisho ni ule ubingwa wa Sudan, ndio wao walifanikiwa kuutwaa, ndio kimesababisha sasa mpaka sasa hivi wanacheza michuano hii ya CAF Champions League. Kama unakumbuka kundi lao wapo na kina Esperance Sportive de Tunis, kina Etoile du Sahel, si ndio?
Ndio.
Lakini ukimgusa Florent Ibenge kwa mafanikio makubwa, itabidi tuiondoe Al Hilal kwa sababu anakwenda Sudani, anafika anakaa muda mfupi, nchi inaingia kwenye machafuko, si ndio?
Ndio. Yes.
Migogoro, mapigano ya hapa na pale, wanatoka pale, manake hakuwa na trendi nzuri ya kukaa na timu kwa muda mrefu kuweza kutengeneza ile status yake aliyozoea.
Yes. Ndio. So doctor.
Lakini nyuma yake tutakumbuka alipita Renaissance Sportive de Berkane, kwa maana ile RS Berkane, na huu ni miongoni mwa makocha wachache ambao wamewahi kuipa Berkane ubingwa wa kombe la shirikisho. Katika ubingwa mara mbili wa Berkane wa kombe la shirikisho, ubingwa wao wa mwisho Berkane ile ambayo ilikuwa kundi moja na Simba Sports, Gendarmerie National ya kina Victorien Adebayor pamoja na ASEC Mimosas ya kocha Julien Chevalier na Aziz Ki akiwa mchezaji, basi ndiyo Berkane hiyo hiyo ambayo ilikwenda hatua ya fainali wakamfunga Orlando Pirates kwa mikwaju ya penalties pale katika uwanja wa Godswill Akpabio International Stadium Nigeria.
Ndio. Okay.
Ndio huyu unamwongelea Jean Florent Ibenge. Hapo tutaongelea mafanikio yake akiwa tayari Berkane. Lakini Berkane hakushinda hicho tu, alikwenda akashinda pia Throne Cup. Throne Cup kwa Morocco ni sawa na makombe kama kombe la mfalme Hispania, ni kama FA hizi katika ligi kama Uingereza, ligi yetu na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo alishinda pia Throne Cup pale Morocco. Lakini Ibenge anafahamika kwa kuwa alifanya vizuri sio tu na Berkane na Al Hilal.
Ndio.
Eneo ambalo lilimpa Ibenge tunaweza tukasema sifa na heshima kubwa sana kwake ni akiwa katika taifa lake DRC.
Nisema heshima labda. Ndio. Okay.
Maanake unakumbuka Ibenge ni miongoni mwa makocha wachache duniani ambaye alikuwa anaikochi club at the same time anaikochi national team.
Timu ya taifa, yes.
Kumbuka akiwa na Association Sportive AS Vita Club ama Le Dauphin Noir katika dimba la Stade des Martyrs de la Pentecôte, kwa maana uwanja wa mashahidi pale nchini Kongo, amefanya kazi kubwa sana akiwa na AS Vita Club, japo hakuwahi kushindwa ubingwa wowote wa Afrika zaidi ya kucheza hatua ya fainali.
Club, yes. Ndio MURO. Okay. So doctor.
Utakumbuka 2014 alipoteza kwa Entente Sportive ama ES Setif, si ndio, ya Algeria katika Champions League.
Ndio. Yes.
Lakini kwenye kombe la shirikisho 2018 kama unakumbuka vizuri alipoteza mbele ya Raja Casablanca.
Ndio.
Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao kufika hatua ya fainali na club kwake sio shida, ama national team.
Ndio.
Utajiuliza sasa national team alifika hatua ya fainali kivipi? Wakati kwenye klabu RS Berkane kacheza fainali kabeba.
Ndio.
AS Vita akacheza fainali mbili ya shirikisho na Champions League akaishia kuwa mshindi wa pili, run up. Je, kwenye national team? Si unaikumbuka timu ya, unakumbuka mashindano ya Chani ba?
Yeah.
Ambao mashindano ya Chani msimu huu kwa maana msimu uliopita mabingwa walikuwa Senegal wanamfunga Algeria.
Ndio.
Sasa kama unakumbuka vizuri kwenye mashindano ya CHAN, miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri kwa kuwa na makombe mengi ni DRC yenye makombe mawili, si ndio?
Ndio. Okay. Yes.
2009 pamoja na 2016. Sasa 16 mwalimu alikuwa Jean Florent Ibenge. Kama unakumbuka timu yao ilikuwa na wale kina Trésor Mputu kwenye timu, akina Dio Issama Mpeko, akina Robert Muteba Kidiaba, si ndio?
Ndio. Yeah.
Ndio walikuwa wanaunda ile timu yao. Sasa miongoni mwa watu ambao walifanya timu yao kwenda vizuri ni pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha DRC. Kumbuka huyu alikuwa haikochi tu timu ya wachezaji wa ndani kwa maana ya mashindano ya CHAN. Huyu alikuwa anaikochi timu mpaka ile senior ambao ni mjumuisho wa wachezaji wote wa nje na wa ndani, timu ya kina Dieumerci Mbokani, akina Cedric Bakambu, akina Luyindama na kadhalika, kile kikosi chote. Kwa hiyo utamgusa miongoni mwa makocha ambayo si mgeni kwenye falsafa ya soka la Afrika, si mgeni kwenye falsafa ya soka la kidunia, kwa sababu huyu bwana Sisco pamoja na timu za Afrika pamoja na timu ya taifa ya Kongo alizofanya nao vizuri ngazi ya club na timu ya taifa, Jean Florent Ibenge wakati ligi ya China ndo inaanza kufanya vizuri, inaanza kuingia sasa kwenye kuleta ushindani walau kutengeneza trademark yao, wana identity gani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu ni miongoni mwa makocha wa mwanzo kwenda kwenye timu zilizokuwa na fedha kubwa. Hapa naigusa Shanghai Shenhua, wakati inaanza kuingiza mzizi wa kifedha, miongoni mwa makocha ambao walikwenda kuinoa ile timu alikuwa Jean Florent Ibenge.
Okay. Yes.
Kwa hiyo kama itatokea ilivyokuwa tetesi, inaweza ikawa ni taarifa rasmi, bado Ibenge ni miongoni mwa makocha bora sana.
Ndio. Okay.
Sasa anaweza akaja mtu wa Simba akasema anakuwaje bora wakati akiwa na AS Vita?
Ndio.
Msimu wa Didier Gomes da Rosa tulimfunga nje ndani, akifungwa Stade Martyrs bao 1-0 penalty ya Mugalu. Hapa kwa Mkapa akafungwa chuma 4. Huyo huyo Ibenge alikuja na Berkane akafungwa na Simba. Sasa jibu ni moja. Unaweza ukamfunga kocha anayekuja na timu yake ikawa ni jambo moja, lakini jambo la pili huwa katika trendi nzima ya mashindano husika anafika wapi?
Ndio. Okay.
Hicho ndicho tunachokiangalia. Kwa sababu hata Ahly anaweza akaenda akachukua ubingwa wa Champions League, si amechukua msimu uliopita, ila kwa Mamelodi alichukua chuma 5, si ndio?
Ndio. Yeah.
Alifungwa bao 5 na Mamelodi Sundowns. Unaweza ukasema Al Ahly ni mbovu?
Hapana.
Sio kweli. Unaweza ukasema Marcel Koller alifungwa 5 bwana na Mamelodi, lakini amechukua Champions League, si ndio?
Ndio. Yes.
Abdelhak Benchikha tulimgusa segment iliyopita, si alifungwa na Yanga kwao, sivyo? Lakini alikwenda kuwa bingwa. Kwa hiyo tunaongelea kocha mwenye uwezo wa kwenda na series nzuri ya mashindano na kufika kwenye kilele cha ubora wa mashindano.
Ndio.
Hicho ndicho tunachotazama. Kwa hiyo kama kuna mtu shabiki kwa mfano labda wa Simba Sports ambao ndo anahusishwa Ibenge, ikatokea ametua, usiangalie wewe kama Simba Sports ulivyokutana naye ulimfanya nini. Tazama tu trend yake, anafika katika ngazi gani na hizi timu ambazo amekuwa akizikoach. Kwa hiyo kwa maana ya Jean Florent Ibenge, kumbuka hiyo AS Vita tu tumeitaja haraka, amechukua mataji matatu ya Linafoot.
Ndio. Yes. Okay.
Linafoot kwa kirefu chake ni Ligue Nationale de Football, kwa maana ya ile ligi kuu nchini Kongo wanaita Linafoot.
Kongo hii.
Sasa kuchukua mataji matatu na AS Vita, kwenda kucheza hatua ya fainali zaidi ya amini mara mbili Champions League pamoja na shirikisho, kuchukua ubingwa na Berkane, kuchukua ubingwa na national team, manake ni miongoni mwa entrenador, yani makocha bora ambao wana uwezo wa kucollect group of best players wakafanya kuwa kitu.
Si haba. Mara mbili, yes. Ndio. Ndio.
Na ndio maana Al Hilal hawakusita kuona kwamba huyu anaweza akaenda na project yetu.
Ndio.
Tuna best players akina Mohamed Abdulrahman, walikuwa na akina Makabi Lilepo, walikuwa wameshusha akina Takote Claudi Singome kwenye team, si ndio?
Ndio.
Lakini wakasema akina tunaongelea project yetu ili iende, lazima tuwe na kocha ambaye akisimama haongei yeye tu na amri zake, haongei yeye na kauli zake, nyuma yake players wanaona CV yake inasoma vipi.
Okay.
Kwa hiyo of course kama ulivyomwona Abdelhak Benchikha, waweza kusema Ibenge anaweza akawa na project ambayo ikawa best zaidi kwa timu, hasa ukiangalia timu inakwenda kwenye hali gani. Timu inaelekea kwenye hatua ya makundi, hatua ambayo unamhitaji mtu mzoefu wa hiyo hatua, sio mtu ambaye anakuja kuanza kucharge simu yake akiwa kwenye club.
Okay. Kwenye klabu, okay.
Aje mtu ambaye simu inasoma 100% full charge, kwa maana anakwenda kwenye mashindano ikiwa betri lake liko full, yeye ni kucheza tu na tactics zake against aina ya timu.
Ndio.
Kwa so far na cha mwisho tutarudi pale pale kwenye kwa Abdelhak Benchikha.
Yeah.
Tulisema records zao pamoja na ubora wao ni jambo moja.
Ni jambo la pili, bajeti yako kulingana na maslahi yao na mishahara yao na bonasi sijui utakachotakiwa kuwatimizia.
Ndio.
Uko tayari? Nenda sokoni. Bado Ibenge ni one of the best.
Makocha wako wengi sana na wazuri, wana rekodi nzuri sana, lakini inapokuja swala la budget mzee, kwenye timu zetu kidogo inakuwa changamoto.
Very sure. Very sure. Shughuli inakuwa kubwa.
Ndio maana hata wachezaji wengi ambao tunahusishwa nao kuna wakati tunawakosa kwa sababu ya budget.
Naam. Yeah.
Wanakwenda kwenye mataifa mengine kule, wakishatumika vya kutosha, ndio tunakuja na sisi pia kuwasajili. Wako wachezaji wa design hiyo.
Na ni kwa sababu Cisco hata kwenye ule mchakato wa club licensing, yani mchakato wa FIFA wa leseni kwa vilabu, miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa kwenye zile kriteria tano za timu yako kuqualify kuwa inakwenda sambamba na masuala ya leseni kwa vilabu, kwa maana FIFA club licensing, kuna eneo la finance limeguswa pale.
Okay. Ndio. Okay.
Yani lazima uwe na mzizi mkubwa wa kifedha. Eneo la finance litakusaidia mambo makubwa matatu. Namba moja ni infrastructure, miundombinu.
Miundombinu, okay.
Utakuwa na viwanja vya mazoezi, utakuwa na hoteli nzuri, utakuwa na gym bora, utakuwa na swimming pools, utakuwa una maeneo ambayo players wako wako comfortable wakati wa mapumziko. Namba mbili, Cisco, ukiacha miundombinu, lazima uwe na good technical bench.
Okay.
Lazima uwe na benchi la ufundi ambalo limekamilika.
Ndio.
Sasa huna fedha, huwezi ukawa na benchi la ufundi lilokamilika.
So dakta.
Kocha bora wa viwango labda vya Afrika, msaidizi wake wa viwango vya Afrika, kocha wa magolikipa wa viwango vya Afrika, kocha wa fitness wa viwango vya Afrika.
Ndio. So dakta. Ndio.
Hawa makit managers hawa sijawahi kujuaga kama na wenyewe wana daraja la Afrika.
Ndio.
Lakini namba tatu, kwenye eneo la finance litakusaidia wewe kupata quality ya players, ubora wa wachezaji.
Okay. Ndio.
Kwa namba moja ni uwe na infrastructure bora, miundombinu, uwe na benchi la ufundi limekamilika, wanaume 13 na kuendelea ambao wote wako stable, uwe na good players, timu yako itakuwa better.
Ndio. Benchi la ufundi. So dakta. Okay.
Hawa wote unaona wanatusumbua Afrika. Hao hayo mambo matatu wako nondo. Ukimgusa Mamelodi ana maviwanja ya mazoezi smart, kocha smart, benchi vizuri, players wazuri.
Na wana msuri pia.
Kwa hiyo hapa ndipo ambapo utatoka kama bajeti yako iko sawa sisi.
Okay. Ndio, Godlisten Muro, mimi nimepata kitu kwako na cha kutamatisha tu ni kwamba wewe kama itatokea na mambo yatakuwa mazuri kwako ni big yes hii ngoma.
Naam. Naam. Hii imetoka. Yes, sina shida sana na Ibenge.
Sawa, ni Godlisten Muro huyo amemaliza hivyo. Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Nyuma ya kamera yuko kijana mdogo akili mingi, picha ngavu kweli kweli, anaitwa Brian James. Lakini wacha nikwambie, tunapewa nguvu na kampuni nzuri ya mabati hapa. Nazungumza na Mabati Bora TZ bwana. Ni wazalishaji na wasambazaji wa mabati aina zote, yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Nunua bati kwetu ili upate usafiri pamoja na misumari bure ndani ya ardhi ya Tanzania. Unanunua bati Dar es Salaam, unapelekewa popote pale unapohitaji, iwe Mwanza, Shinyanga, Morogoro na kwengineko, mradi tu iwe ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi bwana, ukinunua bati nyingi kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini? Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Lakini kama haitoshi bwana, nunua bati ili mwanao aenjoy. So unanunua bati kijana wako baadaye anakuja kukuuliza, father, hii bati ulinunua ikiwa na rangi gani? Nyeusi, njano, kijani. Bati haieleweki.
Kabisa.
Lakini ukinunua bati kupitia kampuni nzuri ya Kitanzania Mabati Bora TZ, utafurahia ubora wa bati yako. Miaka 10 bati kuna rangi yake ile ile. Yaani unaambiwa unazeeka wewe, bati bado kijana. Yes, mimi naitwa Nicholas John. Mpaka wakati mwingine tutakutana tena hapa hapa Data Sport, tutapiga story za kimichezo michezo zaidi. Tulikuwa na Godlisten Muro na mimi sina la ziada. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.